Mkataba huu uko very clear. Kwanza ulipaswa kuridhiwa, tuta exchange instrument of ratification, ndipo kama kuna hoja za amendment kwenye kifungu cha 22 mtafanya amendment. Kwa hiyo tutapokea, na kama serikali tutachagiza, tutachambua maoni ya TLS, na tukiona kuna substantive yanaathiri utekelezaji wa hiyo mikataba aliyoongea Hamza Johari ya biashara, tutakwenda kwenye proposal ya amendment kwa mujibu wa ibara ya 22. Lakini huwezi kuchukua sasa hivi mkataba huja effect kuanza kutumika, hamja exchange instrument of ratification kufanya amendment. Amendment is a process, lakini ni kwanza lazima tuzingatie masharti ya mkataba uliopo. Na kuna issue ya pili, kwa hiyo maoni ya TLS yamepokelewa na tunayo, lakini kusema sasa hivi tuyafanyie kazi inaleta changamoto. Lakini la pili kuhusu mwalimu wangu Shivji kwamba alichambua mkataba huu, ni kweli alichambua vizuri, kuna maeneo naye alieleza vizuri. Shivji kaongea vizuri tu kwamba mkataba huu sasa hivi unahusu bandari ya Dar es Salaam, aliongea kwenye scope, lakini pia alieleza hiyo kwamba alivyousoma kwamba mkataba huu ni wa upande mmoja. Sasa labda mimi nieleze, aliongea Hamza vizuri kuhusu tofauti ya BIT na IGA. Ukiongelea BIT unaongelea mkataba wa jumla wa nchi na nchi, unavutia wawekezaji wetu kwenda Malawi kuwekeza na wawekezaji wa Malawi kuja Tanzania kuwekeza. Kwa hiyo zile framework agreements za vipengele vinatoa haki na wajibu kwa Watanzania watapokwenda Malawi, tunasema mtawapokea hivi, na Wamalawi wanapokuja Tanzania tutawapokea namna hii. Lakini kwenye IGA ni mkataba ambao unaenda mahususi kwa specific project. Sasa hii project inafanyika Tanzania na uwekezaji kwenda kwenye scope ile kifungu cha pili kinazungumza ni Tanzania. Kwa hiyo assurances zinazotoka huku ni za serikali ya Tanzania kwenye uwekezaji utakaofanyika Tanzania. Mkataba huu hautoi haki kwamba Tanzania wakawekeze Dubai. Ingekuwa ni BIT, ingekuwa na general framework inayozungumza haki na wajibu za pande. Kwa hiyo Professor Shivji was right, lakini alikuwa anaangalia in aspect of the BIT, alikuwa anaangalia in the aspect ya IGA. Ukichukua hata ile ya bomba la mafuta, haki zile na wajibu umewekwa kwenye serikali ya Tanzania. Bomba litakapopita kuna haki za njia ya kuvuka barabara, barabara zitafanywaje, kuna masuala sijui ya compensation, mito nini, reli. Sisi ambao bomba linapita kwetu ndo tuna wajibu. Sasa tukiweka mkataba huu, haki na wajibu za Dubai zina apply namna gani, wakati project inayozungumziwa inakuwa invested Tanzania? Kwa hiyo haki na wajibu aliongea Shivji, he was right, lakini ni kwa sababu this is a IGA ambayo inatoa assurances kwa serikali ya Dubai on the investment to be made in Tanzania. Sasa tuwezi kuzungumza mambo ya Dubai. Ingekuwa BIT, it has to be equal, inazungumzia huku na huku, huku na huku. Ndio maana hilo nalo niliweke hivyo. Kwa hiyo hilo nalo liko wazi. Sasa kuna ila mikataba ni siri. Nchi hii ina mikataba mingi mingi sana. Serikali ufanyaji wa biashara, mikataba ya biashara kwa mujibu wa sheria za kimataifa ni siri. Kuna principles za trade secrets. Anaweza akatoa manufaa kwa nchi yetu, hataki ajulikane Msumbiji, au hataki ajulikane Angola, hataki ajulikane Senegal. Favor mnazo discuss, kwa sababu this is business. Huwezi kuweka mkataba wa biashara wazi, hata nyie mnafanya biashara. Mikataba ya biashara, kuna mkataba wa biashara wa wazi. Kwa hiyo ukienda kuongelea concession, lease agreements, hiyo ni mikataba ya siri. Kuna assurances labda za financing za nini. Kwa hiyo lazima mikataba iwe ya siri. Lakini tumeshaanza kufanya majadiliano, majadiliano ya wananchi yamepokelewa kama Mheshimiwa Waziri alivyozungumza kuhusu maoni ya mambo yatakayozingatiwa kwenye ile mikataba, ni lazima yatazingatiwa. Lakini kwa mujibu wa sheria za nchi zetu, bunge lina uwezo wa kuita mikataba na kuipitia. Kuna watu wametaja sheria ya natural wealth, inaweza kuita. Kwa hiyo kwa mujibu wa taratibu za sheria mikataba itapatikana, itaonekana, lakini mikataba ya biashara ni siri. Kwa hiyo kama alivyoongea Professor Shivji, anaelewa ni siri. Hatuwezi kudiscuss mkataba wa je, basi mikataba gani iko wazi ya serikali inajadiliwa public. Kwa hiyo ki practice duniani, hata sheria za kimataifa, lazima mikataba ya biashara iwe siri. Kuhusu title ya mkataba ameongea Deo Mushi, na hili ndio maana nimesema mkisoma maoni ya TLS msikilize Professor Shivji.
Title kwanza sio sehemu ya mkataba, ni framework tu. Ukisoma ile title na article 2 ni kama vinaoana. Title na article 2 kwamba lengo la mkataba huu ni kuweka mashirikiano, is a framework ya mashirikiano kwa ujumla wake. Lakini ndio maana hata jana nilimsikia kuna yule mwanasheria fulani alisema kwamba huu mkataba usipokuwa mwanasheria hauwezi kuuzungumza. Kwa sababu mkataba ukisoma title, ukija article 2 kasome 4, 4 ndio nakupa sasa scope. Kwa hiyo kuna maneno mazuri, yani maneno tu ya ukaribisho wa kuja kuoa, lakini scope iko wapi? Nenda kwenye article 4 inakuwa na appendix 1. Kuna watu wamedanganywa hapa eti kwamba atakuja kufanya biashara ya maroli, kuna biashara sijui ya ICD, atakuja kufanya clearing and forwarding. Watu wamedanganywa mtaani kwamba ndio atakuwa ana clear mizigo pale. Kuna scope humu imeongelea mambo ya clearing and forwarding, masuala ya maroli, kuna mambo ya maroli. Tix alikuwa anafanya biashara za maroli. Kwa hiyo kuna watu wanapotosha kwa ukubwa wake, lakini ukienda kifungu cha 5 kile moja ndo kina bana zaidi ile scope ya namba 4, kwamba inakwambia priority projects ni zipi? Ni appendix 1 phase 1. Phase 1 ukisoma mle ni bandari ya Dar es Salaam, gati zimetajwa na designated area Kurasini, na maana designated ni sio eneo lote utapimiwa, designated area. Kwa hiyo scope ukisoma hapa mtu akakusomea anakuambia imeuzwa nchi, unaweza ukaamini, lakini mkataba lazima usome kwa vifungu vyake. Kwa hiyo swala hilo nalo naomba nilifafanue namna hiyo. Kuna mtu Mena amezungumzia mkataba umepelekwa haraka. Kwa nini umekwenda haraka? Sio kweli. Mkataba huu umesainiwa Oktoba 25 mwaka jana. Umeridhiwa na bunge tarehe 10 Juni. Sasa hapo katikati kulikuwa kunafanyika kitu gani? Kuna miezi zaidi ya 8 hapo. Kwa sababu mkataba unaweka masharti ya kuridhiwa, tulikuwa tunaanza process ya uridhiwaji, na process ya uridhiwaji inaanza serikalini. Lazima ushirikishe wizara zote, makatibu wakuu wote wachambue mkataba, lazima ma DPP wote, ma director of policy and planning wafanye uchambuzi wa mkataba. Ni lazima mkataba uende baraza la mawaziri kupitia taratibu zake, baraza lichambue, lishauri, ndio likupe ridhaa kwenda bungeni, na hapo ndo unaanza process ya kwenda bungeni. Kwa hiyo ni process. Kwa hiyo sio kipindi chote kama serikali ilikuwa imekurupuka, hapana. Ni process ya kupata ridhaa mbalimbali za serikali mpaka kufika bungeni. Kilichofuka bungeni sio kwamba ni tarehe 10. Mkataba umekuwa submitted bungeni tangu Februari. Kwa hiyo ni process za bunge, nao wana taratibu zao za ndani. Kuna hoja kwamba TLS wamesema the contract was not drafted well, kwamba hiyo ni kama alichokizungumza mkurugenzi mkuu wa TAA. Watu labda walikuwa wanafikiri BIT, this was a BIT, unagawa hivi na hivi, lakini mkataba huu ni mkataba wa IGA. Crafting ya IGA na BIT nao zina tofauti wake. Lakini kwamba hatujazingatia maoni ya TLS. Kama tutaona kuna changamoto on the interpretation, kama Hamza amesema yeye anaona mkataba ni mzuri, hayo mambo kuna kifungu cha 22 cha amendment, lakini huwezi kwenda kwenye amendment kama hujaanza kufanya exchange of instrument of ratification. Kwa hiyo maoni ya TLS tumeyapokea na niwasaidie wanasheria sisi. Ndio maana kuna wanasheria wa defensive counsel na wa plaintiff, lakini pia kuna hakimu naye ni mwanasheria. Unaweza kuwa tunabishana kitu kimoja, mimi nakiona ni 6, yeye anaona 9. Lazima uwe na mtu wa katikati. Wenzetu wameenda mahakamani Mbeya kule, tena kutakuwa kuna jaji ni mwanasheria. Sisi tutasema nao watasema, utaamuliwa. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kuambia perception yake ni hii kwa mlengo anaofikiria yeye, naona ambia perception yangu ni hii kwa mlengo anaofikiria mimi. Mimi naona niko sahihi, yeye anaona niko sahihi. Sasa lazima pawe kuna mtu wa katikati. Kwa hiyo sisi wao maoni yao tumeyapokea, lakini kama mwenyekiti alivyosema, sisi tunaamini mkataba uko vizuri. Kwa hiyo kusema we was not drafted well ni perception ya TLS, na uzuri kuna mwanasheria wao kaenda mahakamani, tutafafanua mahakamani. Kuna swala anasema DP World makubaliano, hii issue ya makubaliano na mkataba. Kuna labda nifafanue leo muelewe. Kiswahili kina upungufu wa maneno. Huu mkataba ni baina ya nchi na nchi, kama ilivyoelezwa na Hamza kwamba ni nchi na nchi.
Unakuwa governed na sheria ya Vienna Convention on the Law of Treaty. Hii ni treaty. Sasa treaty kwa Kiswahili ni nini? Sio mkataba. Haumiti zile conditions zote za mkataba. Treaty maana yake kwa Kiswahili ni neno gani? Mimi sijui. Treaty sijui inaitwaje kwa Kiswahili. Kwa hiyo mwingine atakwambia ni makubaliano, mwingine ni mkataba. Kwa nini anasema mwingine mkataba? Kwa sababu umeridhiwa na bunge. Ndio, ukiridhia treaty na bunge ndio hiyo unaipa power ya kutekelezwa ndani ya nchi yako. Kwa hiyo this is a treaty chini ya international law na unakuwa governed na international law. Kasome ibara ya pili A ya Vienna Convention. Ina define what's a treaty. Mtu anakuambia mkataba huu umevunja sheria sijui ya natural wealth. Is subject to international law. Sheria yako haivuki maji. Sheria ya Tanzania iko ndani ya sovereign ya Tanzania. Haiendani na sheria. Kwa hiyo kuna is subject to international, lazima utafsiriwe kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Kwa hiyo kuniingizia humu sheria za ndani zitakwenda kwenye mikataba ya biashara. Kwa hiyo kusema makubaliano ni namna unavyotafsiri wewe mwenyewe maana ya treaty. Ni jambo gani serikali imechukua, Abdalla Majura, imechukua kama katika maoni? Mheshimiwa Waziri aliongea wakati anatoa speech yake, lakini na mimi nisisitize, maoni mengi 80% yalikuwa yanalenga mikataba ya biashara na tumeyapokea yote. Tunapata nini? Hiyo kampuni ya uwekezaji itakuwaje? Sijui amesema sijui ajira zetu tumelindwa vipi? Mambo ya ardhi sijui kama atakwenda kuchukua ardhi sijui kurasi. Kwa hiyo maoni mengi serikali imeyachukua, lakini ukiyasoma ni lazima atajadiliwa kwenye HGA, kwa sababu mkataba ni sio wa DP World, ni serikali ya Dubai. Lakini DP World ana mkataba wake, tunasubiri kuja kujadiliana naye, unaitwa Host Government Agreement. Ana sign na serikali, kampuni ile. Ndio huyo sasa unataka kumwambie kila kitu unachokitaka kabla hajakwenda kufanya mikataba ya concession na lease. Sasa huu mkataba hawausemi Host Government Agreement. Haya maoni mnawapa serikali ndio yanaingia kwenye Host Government Agreement, mkataba wa nchi mwenyeji. Bwana kuna habari hapa unaambiwa kampuni yako lazima utoe share. Ajira zetu zinasemaje? Lazima ulete uwekezaji substantial. Utaleta nini? Host Government Agreement. Utawekeza wapi? Host Government Agreement. Ile proposal yake akileta, serikali itachambua, ndio itaenda kujadili kwanza Host Government Agreement. Sasa haya mambo ya kumuuliza DP World hapa mnamuonea tu. DP World hayumo kwenye mkataba huu, katajwa tu. Huu mkatajwa ibara ya 3 sijui ile kwamba kuna TPA na DP World kama taasisi tekelezi. Lakini hakuna sharti humu linakwenda direct kwa DP World mpaka akijadili akisaini Host Government Agreement ndo DP World sasa kafungwa. Na kama mwenyekiti alivyosema, mkataba huu kama tukijadiliana naye tukashindwana, huu mkataba hauna nguvu. Huu unamlinda DP World kuja kusaini Host Government Agreement. Kwa hiyo maoni mengi, 90%. Maoni yaliyobaki labda ni kifungu cha 23(4). Mimi nimesikiza maoni yote. Ukimsikiliza kuna mwanasheria mmoja anatoka huko kusini huko, hata anaongea lakini hata asome kifungu hata hichi. Kaongea dakika 10 juzi sijui. Kipengele kimoja mbovu, tangu nchi gani ingiwe? Mwambie kipengele gani umesema? Hasemi. Sasa kwenye sheria sisi tunafundishwa reasoning. Kuna deductive na inductive reasoning. Lazima ureason. So unaongea tu kama unaongea kama mwanasiasa. Sisi ni wanasheria. Lazima ureason from specific to general, from general to specific. Sasa yeye anaongea tu. Sasa tunamshangaa huyu mwanasheria wapi? Kasoma wapi? Hatuelewi. Kuna swali limezungumzwa la usiri. Mwenzangu amezungumzia mkataba wa Uganda wa IGA. Kuna mtu ameshauona huo mkataba? Serikali inafanya mambo yake kwa siri, lakini bunge ndilo linaloshirikisha wananchi kwa sababu ndio wawakilishi wa wananchi. Lakini kweli mikataba huwa inakuwaga ni asiri. Huu umetoka ndio, lakini una ibara ya siri mwenyekiti ya kuizungumza.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.